E bwana, mambo vipi? Beka Ruga hapa, batoto ba Msambweni. Chama ayanguni chama ni Minaj Investment bwana. Nafikiri wale ambao waliyasikia maneno yangu since naanza kutangaza hiki chama cha Minaj Investment, sasa hivi wanajionea matunda ya Minaj Investment. Ndio chama peke yake kilicho na uaminifu, chama ni Minaj Investment. Dada zangu wengi mlio Gulf mnateseka, dada zangu mnafanya kazi za dharubu, unatumana pesa nyumbani, wazazi wanakuibia, ndugu zako wanakuibia, umeacha majukumu nyumbani, ukija unakuja bila hata shilingi, unalaumu watu, lakini suluhu imekuja. Suluhu ni Minaj Investment. Jiunge chama cha Minaj Investment sasa. Kuna chama cha ploti, eh? Kuna chama cha mabati, kuna chama cha michanga, kuna chama cha mawe, kuna chama cha milango ya grills, kuna chama cha madirisha chuma, eh? Jiunge Minaj Investment sasa, ujikomboe katika maisha, upate ploti yako, ujengee watoto wako, uanzishe maisha yako. Kuna chama cha pikipiki, kuna chama cha passport, kuna vyama mpaka vya kusafiri. Minaj Investment wanasafirisha watu sasa hivi, na ndio chama pekee kilicho na uaminifu duniani. Ndugu zangu, kama hutaki kudhulumiwa, chama ni Minaj Investment. Jiunge Minaj Investment sasa, ndicho chama cha uaminifu. Kama hutaki dhulma katika hii dunia, jiunge na Minaj Investment. Chama ni kimoja tu. Chama ni kimoja tu, Minaj Investment. Sasa wewe jidanganye jidanganye, uende ukaibiwe huko alafu urudi, "Beka, nataka kwenda Minaj Investment." Ah ah, hatutaki watu waliodhulumiwa. Jiunge sasa Minaj Investment ujikomboe katika maisha. Wengi ambao wanayaamini maneno yangu wanajiungwa Minaj Investment sasa hivi, nafikiri wanayaona matunda ya Minaj Investment, na sasa hivi tunaenda global. Minaj Investment to the world. Minaj Investment mkombozi. Minaj Investment sasa imekuwa Minaj Investment to the world. Jiunge sasa Minaj Investment, jiunge sasa upate ploti yako, jiunge sasa upate nyumba. Na Minaj Investment is very transparent, wanafanya vitu vyao hadharani, wazi wazi kabisa. Jiunge sasa Minaj Investment ujikomboe katika maisha.